Tuko katika session ambayo imekuwa organized na TAWIFA. Kama tunavyoona ni association ya Women in Finance, Tanzania Women in Finance. Ni kweli changamoto ambayo tunayo kwa sasa ni kwa bado wanawake, hususan wanawake kukuja katika sekta ya fedha ni wachache, hususan katika ngazi ya juu. Katika ngazi ya juu. Kwa hivyo tunachokifanya kupitia TAWIFA ni kuona vipi tunajenga uwezo wa wanawake ili kufanya vizuri na kile ambacho wanachokifanya, lakini vile vile kuwaonesha namna gani ukiwa unafanya vizuri unaweza ukapanda ngazi za juu katika uongozi wa kwenye sekta hii ya fedha. Pamoja na mengine mengi ambayo tutakuwa tunafanya, lakini kubwa zaidi tunataka kuempower wao, kuhakikisha kwamba wanawake, wasichana ambao ndio wanakuwa wanaanza, tutaonesha changamoto zilizopo na vipi tutafute solutions kwenye changamoto hizo, lakini vile vile kuwafanya wengine na wao tuweze kuwa encourage ku participate, yani kuwaunganisha na sekta ya fedha katika mifumo ya fedha. Unajua mara nyingi kama idadi ya wanawake ni kubwa Tanzania, na sisi kwa mujibu wa takwimu ndio wanawake ndio maskini zaidi. Sasa changamoto ni kuwa kwamba wanawake wanakosa mitaji, lakini wanawake wanakumbwa na kutokuwa na taarifa kuhusiana na masuala ya kifedha na masoko. Kwa hiyo kama TAWIFA kwanza tunataka kujiengage sisi kuona namna gani tutawaweza na wao kuwaengage hata hao wanawake. Kwa hivyo leo tumeanzia hapa, lakini vile vile tutakuwa na sessions ambazo tutatoka nje zaidi ya kuenda kwa jamii kuona namna gani wanaweza wao wenyewe wakawa wanafahamu masuala ya kifedha, kujiwekea akiba, kutafuta fedha, kufanya biashara zao kwa uweledi, namna gani wanaweza waka retain, yani wakawa wanatafuta na wao wenyewe wateja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo hii yote ni TAWIFA ina organize kuona kwanza sisi wenyewe kama wanawake tunakuwa wengi zaidi katika sekta, katika uongozi kwenye sekta, lakini la pili vile vile kuwawezesha na wengine na wao wakawa wanapata fursa ya kuingia, kuwa na mitaji, kuwa na kufanya biashara zao vizuri na kuwa na akiba ya fedha. Vipi wanaweza kujiwekea fedha, vipi wao wenyewe wanaweza kuwa na accounts na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hili leo ndio tunaanza, lakini tutakuwa tuna sessions nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea.
Mheshimiwa Waziri, TAWIFA wameanza nini position ya serikali kuhakikisha kwamba sasa mnawasaidia hawa?
Serikali tuna maeneo mengi na taarifa tu ilikuwa ya financial inclusion tumeona namna gani wanawake bado tuko nyuma. Ingawa sisi wanawake ndio ambao ukiangalia ndio asilimia kubwa ndio tunayoshajiisha jamii kwenye masuala ya kielimu na kijamii. Kwa hivyo tuna mpango wetu wa kuona kupitia Benki Kuu ya Tanzania kuona tunawaengage zaidi jamii katika hii mifumo ya kifedha. Lakini la pili tuna kama serikali inawa encourage au inawasisitiza hasa hususan taasisi zetu labda za kifedha za kibenki kuona wanaandaa products maalum kwa ajili ya wanawake. Kwa mfano kwenye masuala ya bima, kwenye masuala ya benki tumeona NMB wanazo hizo gender bond, lakini vile vile kwenye bima tunaona kuna gender insurance, Queen insurance na vitu vingine kama hivyo. Tunataka sasa kuona ili kuwaingiza wanawake, kila taasisi ya kifedha kuangalia namna gani inaweka mikakati na inaweka products ambazo zita attract au zitakuwa zinawaserve wanawake katika soko hili.
TAWIFA ilikuja kwa au idea ilikuja kutokana na changamoto ambazo tumekuwa nazo kwenye sekta ya fedha, na founders wake ni wanawake kutoka kwenye sekta ya fedha ambao wamekuwepo kwa muda mrefu na wameona hizo changamoto, na kwa kuangalia kwamba namna gani ya ku overcome hizo changamoto ili ku encourage wanawake kukua zaidi kwenye soko, ndo ikaja TAWIFA. TAWIFA imekuwa formed kwa objective kubwa ya kuempower wanawake kwenye sekta ya fedha, kwa maana ya kwamba kuwajengea uwezo wa kuweza kuwa na uwezo wa kushika nafasi za uongozi Kwenye sekta hii ya fedha, kwa maana sekta katika level za uongozi imekuwa na imeshikiliwa na wenzetu wanaume zaidi. Kwa mfano ukiangalia kwenye sekta, kwenye upande wa bima tuna makampuni takriban 33, lakini ukiangalia wanawake CEOs kwenye sekta hii ya bima ni wanawake wanne tu. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa mabenki takriban benki 44, lakini wanawake takriban watano tu ambao wameshikilia nafasi hizo za juu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni changamoto ambayo inahitaji kutatuliwa. Lakini haiwezi kutatuliwa kwa mara moja, lazima wanawake hao wajengewe uwezo wa kuweza kuwa kwenye hizo positions. Lakini pia TAWIFA inaangalia pia mwanamke nje ya sekta ya fedha. Sisi kama wanawake ndani ya sekta ya fedha tunatamani kumsaidia mwanamke yule nje ambaye yuko nje ya sekta ya fedha ambaye anatumia product zetu za sekta ya fedha aweze kuwa na uwezo na uelewa, tunasema financial literacy, yani uelewa wa masuala ya fedha, ajue vipi kufaidika na hizi product ambazo sisi tunazitoa. Zimsaidie yeye katika kukuza biashara zake, lakini pia kwa sababu tunatambua mwanamke ndo mlezi wa jamii. Kwa hiyo tukimsaidia mwanamke huyu kwenye jamii akawa na uwezo kuelewa masuala ya fedha na akasimamia masuala yake ya fedha vizuri, tuna uhakika kwamba jamii itakuwa salama na ataweza kusimamia kuanzia ngazi ya familia na jamii kwa ujumla katika uwaledi mzuri zaidi.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.